Imepita miaka kadhaa tokea Diamond kukorofishana na Ali Kiba moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii, na anazungumzia Instagram, baada ya Diamond kuweza kusuggest ama kupendekeza kwamba itakuwa ni vizuri kama Ali Kiba akiwa miongoni mwa watu ambao wangekuwepo kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu. Nadhani kwamba ilikuwepo mwaka 2019 kama sijakosea, au sio bwana? Sasa baada ya kusema hivyo, Ali Kiba alimind sana na kumwambiaje? Alimjibu Diamond kupitia Insta story yake ama Instagram post yake ambayo ilikuwa ni ndefu sana, na kumjibu akamwambia kwamba oya, mambo ya kuitana kwenye Wasafi Festival yeye hataki kabisa. Alafu pia masuala yeye kuibiwa penseli alafu anajifanya eti anasaidiwa kuitafuta pia hataki. Na hilo ni dongo ambalo alikuwa amempelekea Diamond moja kwa moja. Sijui unanielewa fresh, lakini baada ya hapo mambo akaisha. Si ndio? Juzi kati wakati upepo wa Enjoy unaendelea, ya nazungumzia Enjoy, kazi ya Diamond pamoja na Jux, akaonekana Abdu Kiba nyumbani kwa Ali Kiba, nyumbani kwa Diamond, samahani. Abdu Kiba kuonekana nyumbani kwa Diamond kulileta story ndefu, story nyingi nyingi sana, watu wakawa wanashangaa inakuwaje huu mwamba Diamond na Ali Kiba hazihivi, hawapiki kwenye chungu kimoja, lakini mdogo wake Ali Kiba na yeye ameenda kwa Diamond. Alichokifuata huko kilikuwepo ni nini? Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa leo wakati anazungumza na waandishi wa habari, Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba Wasafi Festival mwaka huu 2023 inakuja. Na katika kuja huko anasema kabisa kwamba it is confirmed Abdu Kiba atakuwa miongoni mwa watu ambao ama wasanii ambao watatumbuiza kwenye festival hiyo ya Wasafi. Sijui kama umeanza kuelewa kitu, sijui kama kuna kitu kinakuingia mpaka dakika hii. Na tukiacha mbali Abdu Kiba kuwepo, ametangaza kwamba tayari pia na collab wanayo. Sasa imagine, nadhani kwamba huyu ndio atakuwa msanii wa kwanza kutoka Kings Music kufanya kazi na WCB. Sasa sijui kama hii collab ya Abdu Kiba na Diamond Platnumz itakwenda kuleta undugu wa karibu baina ya Wasafi na Kings Music ya Ali Kiba. I don't know. Maana ni majeshi mawili, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wanga wanavutana sana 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 kwenye mitandao. Na sio wao tu, mashabiki nao ndio kidogo waga wanatia chachu sana katika game kuweza kuchangamka. Sasa hili na kuachia wewe. Msikilize Diamond hapa akizungumza kuhusiana na kolabo yake na Abdu Kiba, lakini pia anazungumza kuhusiana na ujio wa Wasafi Festival ambayo na Abdu Kiba mwenyewe atakuwa miongoni. Mwamba huyu hapa.
Na ndugu yangu Abdu Kiba, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdu Kiba ameshikisha. Wow. Abdu Kiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdu Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake hadi tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo.
Ehe, inawezekana kabla ya festival ama katikati ya festival ngoma ikatoka ambayo amemshirikisha yeye. Abdu Kiba kamshirikisha nani? Kamshirikisha Diamond Platnumz. Sema kwamba Abdu Kiba atakuwepo miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo kwenye festival, lakini pia ikimpendezesha hali pia na mwenyewe awepo. What's your take on this? Drop kwenye comment section mzee.